Picha hizi na video unazoziona hapa ni tukio ambalo lilichukua nafasi kupitia MTV VMAs Awards, na hii ilikuwa ni after party ambayo ilijumuisha mastaa mbalimbali ambao waliweza kushiriki kutangaza washindi, nominations na hata wasanii husika. So Tyla, msanii wa muziki kutokea South Africa ambaye aliibuka mshindi katika tuzo hizi akibeba Africa kupitia single Water kwenye category ya Best Afrobeats, alikuwa ni miongoni mwa wahudhuriaji. And kitu ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi ni picha hii ambayo inamuonesha kwenye hii after party ya MTV VMAs namna ambavyo alikuwa amevalia. Ni kawaida tumekwisha kuzoea mrembo wote anaweza kavalia skin jeans ama kavalia jeans ambayo ni bwanga, na hata kwa juu akavalia kitopu ama vyovyote vile na kuweza kupendeza. Lakini kwa Tyla naweza kusema upande wa masuala ya mitindo ama kuendana na usasa, huku ndiko ambako anahusu pakubwa sana, na yote yote anabebwa na aina ya umbo ambalo analo, ni mwembamba fulani hivi afu anavutia. Sasa vazi hili naweza kusema kwa mtu ambaye hana pesa akivaa na kisha kukatiza kwenye mitaa, basi tunaweza kumuita ni kichaa, lakini ni aina la vazi ambalo limeweza kutiliwa nakshi kimtindo. Yani ni vazi ambalo hii ni jeans ya kawaida, lakini imeweza kuchanwa kwa namna yake. Yani tazama mguu wa kulia, suruali hii imeweza kuchanwa sana mpaka juu ya mapaja, lakini mguu mwingine wa kushoto suruali hii imeweza kuachiwa pakubwa sana, yani haijakatwa katwa, na sehemu moja tu ambayo imeweza kuachwa, yani kuchanwa ni eneo la goti mpaka kwenye paja. Lakini pia tazama vazi la juu namna ambavyo limeweza kukatwa katwa, yani hapa naweza kusema ni mkono umeweza kuhusika kwa mbunifu hili vazi ili tu kumpendezesha Tyla. N kwa mtazamo, yani ukimtazama moja kwa moja Tyla kwa hili vazi ameweza kupendeza pakubwa sana, na hata kipindi ambacho anaingia kwenye eneo husika, yani kwenye hii MTV VMAs after party, baadhi ya mastaa wakawa wanamshangaa na kisha kumpokea kwa bashasha. Yote yote tu ni namna ambavyo alikuwa amedress tukia. Tazama picha na video hii, ushushe comment. Unalipa asilimia ngapi vazi hili? Hii hapa ni SnS Management.